Na mpendwa mtazamaji, ni Jumapili nyingine tulivu kabisa kama jinsi unavyoweza kuangalia mandhari na eneo tulilopo. Hapa ni mkoani Tanga katika wilaya ya Korogwe katika kijiji hiki cha Hale. Hapa nilipo ni usharika wa Hale, nipo na mchungaji kiongozi wa eneo hili kwa ajili ya kufanya mahojiano mawili matatu kutueleza juu ya ugeni ambao walikuwa nao kwa muda wa wiki nzima katika usharika wake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwende.
Amina sana. Ningependa wanaokutazama wafahamu majina yako na utambulisho wako kwa kifupi.
Mimi ninaitwa Mchungaji Johnson Paulo Pokeaeli Mwanga, mchungaji katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, usharika wa Hale.
Asante sana. Kama jinsi mlivyosikia amejitambulisha, ndiye mchungaji kiongozi hapa usharikani Hale. Mchungaji, umekuwa na ugeni wa takribani wiki moja kuanzia juma lililopita na sasa leo unaenda kuhitimika, ambao walikuwa ni wanafunzi wa Chuo cha Usafirishaji cha Taifa kwa maana ya USCFNIT, walikuwa wamekuja kwa lengo la umisheni. Tunapenda kujua wewe kama kiongozi wa eneo hili, lakini pia washarika unaowaongoza, wamepokeaje ugeni huu?
Kwanza tukianza katika ofisi yangu, tumeupokea ugeni huu vizuri na tumeupokea kwa furaha, kwa maana neno la Mungu lenyewe linazungumza likisema tumuombe Bwana wa mavuno alete watendakazi shambani, kwa sababu mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini pia kwa upande wa washarika wamelipokea vizuri, na tuliona jinsi ambavyo kwenye mkutano wa nje, jinsi ambavyo watu wamezidi kuongezeka kila siku ya mkutano ilivyokuwa inaingia, basi tuliona maongezeko katika eneo la mahudhurio. Mahudhurio yalikuwa makubwa sana sana.
Nashukuru sana. Anasema mapokeo yalikuwa ni mazuri, lakini pia wameona mambo mengi. Tungependa wanaokutazama wajue ni mambo gani mengi mazuri ambayo mliyafaidi kutoka kwa ugeni huu wa wana USCFNIT kutoka Chuo cha Usafirishaji cha Taifa Dar es Salaam. Ni mambo gani hasa ambayo yalileta impact kwenye mtaa wako huu na sasa unaona kuna mabadiliko ambayo yatakwenda kutokea au pengine yamekwisha anza kutokea?
Tuseme kimsingi, kwanza mambo ni mengi ambayo tumenufaika nayo kwa ujio huu, hasa tukiangalia kwenye eneo la kiroho. Neno la Mungu limehubiriwa katika usahihi wake na usafi wake, na katika namna hiyo watu wamelipokea. Tunaamini neno la Mungu kama Biblia inavyozungumza ikisema ya kwamba neno la Bwana halitoki kinywani mwa Bwana bure, lazima lizae matunda. Kwa hiyo tunategemea matunda mengi, mengi na mazuri kupitia neno lililohubiriwa, kupitia mkutano, semina. Lakini pia palikuwa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, ambao ule uinjilisti haukuchagua mtu, haukuchagua dhehebu wala kabila wala dini. Na kwa namna hiyo tumepokea pia mawazo na watu mbalimbali wakiendelea kutamani hata huduma ingeendelea, kwa sababu matokeo ni makubwa. Watu wengi waliokuwa wapendi kuja kanisani tumeanza kuwaona kanisa. Hata mfano kama leo, mwandishi, unaweza ukawa ni shahidi kabisa, kanisa limejaa, watu wamehudhuria ibada vizuri mwanzo mpaka mwisho, pamekuwa na utulivu.
Naam, mchungaji, kwa kumalizia, ningependa kuwashauri nini vijana wa Tanzania na hata nje ya Tanzania ambao wanatutazama kupitia hivi sasa, nini wafanye ukitumia mfano wa ndugu zao hawa kutoka Chuo cha Usafirishaji wa Taifa USCFNIT kwa mambo ambayo wanafanya kama haya, kueneza na kuhubiri Injili ya neno la Mungu?
Asante sana ndugu yangu. Kimsingi katika swala la vijana, kwanza vijana wa Hale tunajivunia sana, wanajivunia sana kwa namna ambavyo wamepata ugeni huu wa USCF, vijana kutoka USCF chuo kile cha NIT Dar es Salaam. Na vijana wale wamekuja wamehamasisha vijana wenzao, ile tu kuwaona vijana wanahubiri Injili, ile tu kuona vijana wanahubiri Injili, basi vijana wamehamasika sana, na tunaendelea kuwahimiza vijana wote na hata wanaonitazama ya kwamba neno la Mungu linazungumza vizuri likisema ya kwamba nimewaandikia enyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nimewaandikia enyi vijana. Tunaandikiwa sisi sote, tumeandikiwa vijana. Mimi mwenyewe kama mchungaji mkinitazama ni mchungaji kijana na ninatumika katika usharika huu. Mungu amenipa neema hii ya kutumika hapa, lakini vijana wote ambao ni wa Hale ninawashauri kabisa na vijana wote wanaonitazama ya kwamba sisi vijana tunazo nguvu.
Na ukiangalia katika dunia, shetani mwenyewe naye anatuwinda vijana, anawinda vijana. Ukitazama mambo ya ushoga yanashambulia sana eneo hilo la vijana, mambo ya usagaji na ulawiti vijana yanaenda kwa vijana, yanashambulia vijana, na lengo kubwa la adui ni kuangusha taifa la kesho, kuangusha hawa vijana wenye nguvu. Lakini pia adui anatafuta namna ya kuwakamata vijana hawa ili kuangusha pia kufanya dunia, kuitawala dunia katika namna moja au nyingine. Lakini kwa kupitia USCF ambayo mmefanya huduma yenu mahali hapa NIT, mmefanya huduma yenu mahali hapa Hale, tunaamini kabisa vijana wa Hale wanaenda kuamka, lakini pia na wengine wote wanaotufuatilia na wanaofuatilia huduma hii wanaendelea kuamka katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Na niombe sasa pia niweze kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kanisa hili la KKKT Hale, lakini pia na kwa niaba ya vijana, lakini pia kwa niaba ya uongozi mzima. Nitoe tu shukrani za dhati kwa namna ambavyo mmefika kwenye usharika huu na kwa namna ambavyo mmefanya jambo kubwa sana, na hamkubagua mtu, hamkubagua dini, hamkubagua dhehebu, mmetembelea kila mmoja. Nasi tuna kitu kikubwa kabisa ambacho tumejifunza. Lakini kingine, shukrani kwa wote waliowasapoti. Tunajua ya kwamba peke yenu hamkuweza na msingeweza peke yenu kwa nguvu zenu, bado ni wanafunzi, wanachuo, lakini watu mbalimbali waliowasapoti, makanisa mbalimbali yaliyowasapoti, tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Neno la Mungu linazungumza vizuri likisema ya kwamba wataendaje wasipopelekwa na ujumbe. Lakini pia watu wanaosapoti nyuma wameendelea kuwapa amani wakati wote. Mmeshiriki vizuri mahali hapa na sijaona kupungukiwa kwenu katika huduma, katika eneo la mahitaji ya vyakula na kadhalika. Mungu awabariki sana.
Naam, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa mchungaji kiongozi JOHNSON POKEAELI kutoka hapa usharika wa Hale, akiwa anaelezea ni namna gani ambavyo wana USCF kutoka NIT mambo ambayo wameyafanya katika kipindi hiki cha juma moja ambalo walikuwepo hapa Hale. Na mchungaji, Mungu akubariki. Nashukuru sana kwa maongezi haya. Mungu akutangulie, uwe na Jumapili njema.
Abarikiwe sana.
Amina. Na mpenzi mtazamaji unayenitazama, nilikuwa mtazamaji wako ni mimi Elisha Somi katika kipindi hiki kifupi ambacho tulikuwa na mahojiano na mchungaji kiongozi wa eneo hili akitueleza mawili matatu kuhusu mission nzima ambayo ilifanyika hapa Hale kwa muda wa wiki moja. Bwana, usiache kutufuatilia kwa haya mambo mengine na mambo mengine mazuri. Usiache kutufuatilia katika social media zetu, Facebook, Instagram, YouTube, but @official USF_NIT.